Habari za usiku huu mtazamaji wa Clouds TV, hii ni Clouds Habari. Karibu sana, jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida tunaanza na habari Tanzania. Mwanzoni mwa wiki hii nchi ya Marekani iliongoza kwa maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona, hali ambayo imepelekea kujaza hofu kwa wakazi wa nchi hiyo. Kwa mujibu wa chuo kikuu cha Johns Hopkins cha nchini Marekani, walieleza kuwa bado hali inahofiwa itazidi kuwa mbaya zaidi siku za usoni. Lakini mapema leo hii mwenzetu Asia Matona akiwa hapa Tanzania amezungumza na mshauri wa sera na mipango Bwana Muhando Mbuguni ambaye anaishi nchini humo kuona hali ilivyo. Hebu tuangalie mahojiano yao yalivyokuwa kupitia Skype.
Pengine huko hali ikoje sasa hivi? Maana tumeona Marekani kidogo wiki hii imekuwa hali sio nzuri. Mmeamka vipi?
Tumeamka salama, lakini kama wanavyojua tena bado hali ni ya tahadhari sana. Na mpaka hivi sasa kuna idadi ya maambukizi takriban 213,000 na idadi ya vifo ni 4,500. Na pia watu waliopona idadi inaridhisha mpaka hivi sasa. Ni watu zaidi ya 10,000 wamepona kutokana na maradhi ya corona. Kwa hiyo ni matokeo ambayo kwa upande mmoja yanatia moyo, lakini kwa upande mwingine yanasababisha watu kuchukua tahadhari zaidi.
Okay, pengine kuna hatua zozote ambazo serikali imeongeza ili kupunguza hizo athari na maambukizi zaidi?
Naam, hivi karibuni serikali ilitoa agizo kwamba ni marufuku kwa mikusanyiko ya zaidi ya watu 10, na vile vile mshauri mkuu wa sera za afya kwa hivi sasa ambaye anamshauri Rais Trump alishauri kwamba watu wakae manyumbani, na majimbo mengi sana yametekeleza hiyo sera ambayo imekuwa ni sheria, imekuwa ni amri kwamba watu wakae manyumbani, isipokuwa tu kwa wale ambao wanalazimika kwenda maofisini ama unahitaji kwenda kujinunulia mahitaji yako ya kila siku kwa ajili ya kutumia nyumbani, lakini vinginevyo ni watu mnapaswa kukaa nyumbani.
Na pengine labda sasa hali ya maisha ipoje sasa hivi, kwamba kila mmoja yuko ndani, hali ya maisha kiuchumi ikoje hasa?
Hali ya kiuchumi kwa kweli si nzuri, kwa sababu hivi karibuni tu wachumi walikadiria kwamba mpaka ifikapo Mei, mwisho wa Mei mwaka huu, kutakuwa na idadi ya watu waliopoteza ajira takriban milioni 6,500,000. Lakini hapa majuzi tu kama siku mbili zilizopita watu milioni 10 wameripoti kwamba wamepoteza ajira. Na kwa hiyo serikali imejaribu kuchukua hatua wamepitisha fungu kwa ajili ya kusaidia watu ambao wamepoteza ajira, lakini bado halitotosha kwa ajili ya watu wote ambao wako kwenye wanachangia kwenye uchumi.
Naam, huyo ni mshauri wa sera na mipango Muhando Mbuguni ambaye anaishi nchini Marekani akizungumza na mwenzetu Asia Matona kujua hali ilivyo ya maambukizi ya virusi vya korona huko nchini Marekani. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amekagua barabara ya Kinondoni inayounganisha eneo la Biafra na ofisi za BAKWATA, huku akiwataka wakazi wa mkoa huo kutojifungia ndani na kuacha kufanya kazi kwa kuogopa ugonjwa wa korona unaosababishwa na virusi vya COVID-19. Aziz Kindamba ameandaa taarifa hii.
Moja kati ya barabara korofi sana katika jiji hili la Dar es Salaam inapatikana hapa kunako halmashauri ya wilaya ya Kinondoni, ambayo inaanzia kunako Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA kuelekea hadi eneo la Kinondoni Biafra. Na leo hii mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametembelea katika eneo hili kuona namna ambavyo Harakati za ujenzi wa barabara hii zimeanza, na hii ni kufuatia agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Sasa niwaombeni pia, barabara hii inajengwa, moja mshiriki ikamilike. Nachotaka mimi Mheshimiwa Rais anapokuja kuzindua msikiti wa BAKWATA, msikiti wa makao makuu ya BAKWATA ambao sio muda mrefu, ninaomba aje azindue na hii barabara yake.
Mbali na ukaguzi wa barabara hii, lakini pia mkuu huyu wa mkoa wa Dar es Salaam akapata nafasi ya kutoa ushauri kwa wakazi wa eneo hili la Kinondoni Biafra, lakini pia kwa wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam kuhusiana na kuenea kwa maradhi ama ugonjwa unaosababishwa na virusi vya COVID-19.
Korona isiwe kigezo cha watu kutokufanya kazi. Kafanyeni kazi. Unachotakiwa ni kunawa mikono, kukinga, kutokuweka vidole vyako kwenye pua yako. Hauna korona.
Waathirika wakubwa wa barabara hii ama uchakavu wa barabara hii ni wananchi ambao wanaishi katika mtaa huu. Tumepata nafasi ya kuzungumza na baadhi tu ya wakazi wa eneo hili na haya ni maoni yao.
Sasa kwa kukamilika kwa barabara hii kuna manufaa makubwa. Inawezekana mtu na hata kama ukirudi usiku, mimi nishafika hapa na mtu ananishusha na nishapiga simu, nashushwa hapa, mlango ushafunguliwa, naingia ndani, nimenusurika.
Nashukuru barabara kwa sababu ukiumwa ukanyagi na mguu mpaka kule. Lakini sasa hivi hata wakija mpaka hapa mgonjwa ni rahisi kumbeba. Barabara ikisha tunashukuru, najua tuna wepesi.
Watu wapo kazini na barabara hii inaelekea kwenye hatua za mwisho kabisa za kukamilika kwa ujenzi wake, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anaarifiwa kwamba ndiye atakayezindua rasmi barabara hii, na siku atakayozindua barabara hii ndio siku ambayo atazindua rasmi msikiti mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ambao ujenzi wake unaelezwa kwamba umefikia zaidi ya 90% kabla ya kukamilika kwake. Mimi naitwa Azizi Kindamba na hii hapa ni Clouds TV habari.
Shukran sana Azizi Kindamba. Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad amewataka wakazi wa Zanzibar kuacha uzembe na kuzingatia njia zote za kujikinga na virusi vya korona, ikiwemo kuacha kukutana ili waendelee kubaki salama kutokana na kisiwa hicho kuwa kidogo na chenye watu wachache. Khalid Mohamed ni Khalid Jumanne huyu kutoka Zanzibar ameandaa taarifa hii inayosomwa hapa na Asia Matona.
Kila mwananchi anayeishi visiwani Zanzibar analo jukumu la kujilinda na kuwalinda raia wengine juu ya namna ya kujikinga na ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona. Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad ametoa kauli hiyo ofisini kwake Vuga mjini Unguja, ambapo amesema Zanzibar ni nchi ya visiwa, hivyo ni rahisi sana maambukizi ya virusi vya korona kuingia na kusambaa kwa haraka iwapo hawatakuwa makini.
Kila Mzanzibari atakuwa makini kuhakikisha kuwa hakuna mgeni anaingia nchini bila kwanza kupimwa. Tutazuia virusi kuingia nchini kwetu.
Aidha, Maalim Seif amewataka wananchi kufuata maelekezo yanayotolewa na wataalamu wa afya juu ya namna ya kujikinga na ugonjwa huo.
Hatua hii ni muhimu sana kwa sababu kama watu hawakutani, virusi havisambai. Ndio maana kupitia hotuba yangu hii ninawaasa sana wananchi kuzingatia maelekezo haya na kuepuka mikusanyiko na kupunguza sana watu tunaokutana nao.
Katika hatua nyingine ya kukabiliana na janga hilo, serikali imetoa maagizo kwa makamanda wa polisi na wakuu wa magereza nchini kuhakikisha mahabusu wote ambao kesi zao zinadhaminika wanatolewa kwa kufuata utaratibu wa sheria. Agizo hilo limetolewa na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamadi Masauni baada ya kutembelea vituo kadhaa vya polisi jijini Dodoma na kukutana na msongamano wa mahabusu ambao makosa yao yanadhaminika.
Nataka nitoe maelekezo kwa vituo vyote vya polisi nchi nzima, wasimamie na wakuu wa vituo wasimamie kupitia katika mahabusu zao kujiridhisha juu ya hao mahabusu waliomo katika mahabusu yale kwamba wanastahili kuwemo kwa muda mrefu. Kama mahabusu wanakuwepo katika mahabusu kwa zaidi ya siku 10, 20, Je, yupo kwa mujibu wa sheria? Maana sheria inasema wazi ni aina gani ya mahabusu ambao wanahitajika wakae kwenye mahabusu au kizuizini kwa zaidi ya masaa 24.
Serikali kupitia idara zake za uokozi hususan uokoaji wa majini imeshauriwa kuongeza mafunzo zaidi ya uokoaji kwa vijana hususan wale wanaopitia skauti ili taifa liwe na hazina kubwa ya mashujaa watakaosaidia pindi yanapotokea madhira hayo. Taarifa yake Azizi Kindamba hapa inasomwa na Jacqueline Kombe.
Matukio ya ajali za majini ikiwemo kuzama kwa meli za MV Bukoba, MV Spice Islander pamoja na MV Skagit bado yameacha makovu kwa Watanzania wengi. Hakuna anayependa kukumbuka matukio zaidi ya kuwaombea waliopoteza maisha, Mungu awarehemu. Kijana huyu Moses Ntilema ni mmoja wa mashujaa walioshiriki kwenye zoezi la uokoaji wakati wa ajali ya meli ya MV Skagit. Licha ya miaka mingi kupita, kuna mengi yanayokumbuka kuhusu tukio hilo.
Katika matukio mawili siwezi kuyasahau, la kwanza la Nungwi Zanzibar, tulivyoenda kuokoa, nilivyoona ile situation ya more than 500 people on board wanavyohangaika na hatuna timu ya kutosha kuwasaidia wenzetu kuwaokoa. Umeona, ile ni kitu ambacho ndio ilikuwa changamoto ya kunifanya mimi nijiendelee zaidi, nitoke nje ya nchi kwenda kupata mafunzo zaidi,
Baada ya kuwa miongoni mwa waokoaji kwenye tukio hilo, kijana huyu akaamua kujiendeleza na mafunzo hayo nchini Afrika ya Kusini, na sasa anaamua kutoa sehemu ya elimu aliyoipata kwa vijana wenzake.
kwamba uokoaji ni sehemu jukumu kubwa sana katika kuwasaidia au kuwahudumia raia au wananchi. Kwa lazima tuwe na chombo maalum ambacho kitakuwa chombo yakinifu chenye wataalamu wa kutosha katika swala hili.
Sadni Delemo na Dinesh Raja ni baadhi ya vijana ambao wameamua kupata mafunzo hayo, wakieleza kile kilichowavutia.
Unajua kuna matatizo mengi yanatokea kwenye maji, japo hayanakuwa hayana muda yatokea lini, lakini yanakuwepo. Kwa hiyo tujifunze ili kujiandaa, kama inaweza likatokea lolote tukasaidia kwa wakati ambao tusiojua utatokea lini.
Kijana chipukizi kwa uzalendo nilikokuwa nao, kwa sababu mimi ni chipukizi kwa taasisi ya Scout ambayo kinachokuza vijana, na kilichoniuma mimi ni kwamba tangu miaka 2012 ambapo matokeo ya majanga ya mvua, mito na kadhalika, nakuta hatuna msaada. Lakini sasa ni vijana chipukizi ambao tunaendeleza kipaji ambacho baadaye kinakuwa ni taasisi ya maendeleo kwa wengine.
Haya, na leo hii katika Shabaha tunaye kijana huyu anaitwa Saidi Nasib. Huyu ni mwanafunzi wa kidato cha pili shule ya sekondari Magonza mwenye shabaha ya usanifu majengo iliyobeba vipaji lukuki na ndani yake ikiwemo ubunifu pamoja na upakaji rangi. Hebu tuungane na Asia Matona kwa taarifa zaidi.
Hapa ni Tabata Kisukulu jijini Dar es Salaam ambapo nafika na kukutana na kijana huyu Saidi mwenye kipaji cha usanifu majengo kwa kutumia maboksi pamoja na mirija ya juisi na kisha kupaka rangi majengo haya. Hakika Saidi amebarikiwa kwa maana si shabaha ya ubunifu tu, lakini kwake hata uchoraji, mashallah, hakika anajua kupangilia mpaka rangi katika majengo haya. Safari ya Saidi kubuni majengo ilianza takribani miaka 6 iliyopita, ambapo alianza tu kama utani kwa kuchora watu na nyumba, lakini mwisho akasehelea katika usanifu wa majengo namna hii.
Kwa kipindi kile nilikuwa nachora nilikuwa naweza kuchora. Nachora tu picha mbalimbali. Baadaye nikaja nikagundua kwamba naweza kuchora picha, naweza nikachora ramani za nyumba. Siku ya kwanza nilichora tu ramani kwenye karatasi. Baada ya kuchora ramani nikapanga, nikatafuta maboksi mengi, nikawa najifunza kutengeneza. Kuna nyumba ipo kule uwanjani kule. Ndo nikatengeneza siku ya kwanza kabisa. Nilipotengeneza nilipoona baada nimeweza, lakini japo sio vizuri kabisa. Nikawa naendelea kufanya hivyo hivyo kila siku siku. Mpaka sasa hivi nimeweza kabisa.
Nyumba anazotengeneza Saidi anapouza humsaidia kuongeza kipato cha familia pale anapofanikiwa kuziuza, lakini changamoto bado hazijawahi kuacha kumkabili.
Changamoto zipo nyingi, kwa mfano rangi hapa. Ni kama sijabahatika kuuza nyumba, maana kutengeneza, kwa mfano nikipaka rangi kama hivi, afu useme rangi labda zikaisha.
Na nikienda kuuza labda sijauzika tuseme, kwa hapo nakuwa rangi zitakuwa zimeisha, kwa nakuwa nimekosa rangi. Na nikimuomba baba labda hela akiwa na yeye hana, kwa basi rangi nakuwa sina hapo. Inabidi tena nisimamishe kutengeneza.
Saidi hakutaka kukaa na kipaji chake peke yake, aliamua kuwafundisha wenzake ujuzi alionao.
Kama wiki 2 hivi akanifundisha
Kwa unaweza kutengeneza chochote au ni kupaka rangi?
Kutengeneza nyumba na kupaka rangi. Yaani anatufundisha ili na sisi tupate na sisi kipaji kidogo cha kuridhisha.
Alichonifurahisha cha kwanza kujenga kwa kutumia maboksi ndio kitu kilichonivutia, na rangi anavyopaka na upauaji wa nyumba ndio kilichonifurahisha. Kama wiki 3 nimetumia.
Na hili ndio ombi kubwa la Saidi kwa Watanzania.
Ombi langu kama watu wataona kipindi hichi, mimi nilikuwa naomba kama kuna mfadhili kuweza kunisomesha ili nikuze kipaji changu. Yeah. Na nilikuwa naomba pia kama kuna mtu anaweza ananunulia labda rangi, vifaa nyenzo za nazotengenezea hivi, tashukuru.
Napigana naye haswa kwenye masomo ya shule na huwa namsisitiza sana kusoma kwa sababu hizi shughuli huwezi ukafanya bila kusoma. Kuna vipimo vingi vya kupima na nini, kwa hiyo lazima anaposoma pale ndipo anapokuja kuchukua ujuzi wake zaidi wa kuendelea huko mbele. Na nilikuwa naomba sana kama kuna wadau wanaoangalia vipindi kama hivi, basi wampe support mwanangu, kwa sababu kuna kipindi anakuwa anaishiwa rangi au anaishiwa vifaa vile vya harisi ambavyo kukatia, anakuwa anatumia kama kiwembe na rula ndogo na nini, lakini tukipata wadau ambao wanaweza wakamfadhili, yani kumnunulia vifaa na vingine, inakuwa sio mbaya sana.
Ndoto ya Saidi anatamani siku moja awe mhandisi wa majengo, lakini uwezo wa familia yake bado hautoshi kukamilisha shabaha yake. Unaweza saidia kutimiza ndoto hii kwa kuendeleza kipaji chake kwa kuwasiliana na baba wa Saidi kupitia namba 0716103028.
Saidi anafanya kitu kizuri sana. Ni watoto wachache mno katika umri wake ambao wanaweza kufanya kitu kama hicho. Kama unaweza kumsaidia, basi wewe Mtanzania ambaye umevutiwa na hiki ambacho anakifanya Saidi, unaweza kumsaidia kupitia nambari hiyo ya simu ambayo inaonekana hapo mbele ya luninga yako, ili Saidi basi aweze kufikia zile ndoto zake anazohitaji kufikia. Taarifa hii inahitimisha Habari Tanzania, na sasa hebu tuangalie jicho lake mwewe limeona kitu gani.
Hivi nyie mnaosimamia barabara ndani ya manispaa hii ya Temeke, watumiaji wa barabara hii inayotokea taa za Chang'ombe kuelekea barabara ya Kilwa wamewakosea nini? Hali hii inatokea licha ya mvua kupungua, ambazo moja ya athari zake ni kuharibika kwa barabara. Hata hivyo, ndugu zangu, changamoto ya uharibifu katika eneo hili sio mpya, kwani zaidi ya miaka 5 sasa eneo hili la Keko Furniture barabara inakabiliwa na mahandaki ambayo sasa hayavumiliki. Ndugu zangu, magari yote yanayopita hapa yamelipa kodi. Sasa mnayaacha yaharibike wakati nyie mpo? Hivi mna maana gani? Mwewe anajua. Baada ya kuiona taarifa hii, mtafika hapa na kufunika kombe mwanaharamu apite. Sasa njooni tu kama kawaida yenu, ila tambueni, barabara hii haitotengamaa kamwe bila kuwekwa mitaro ya kupokelea maji. Kutoka eneo la Keko Furniture jijini Dar es Salaam, ambako magari yanaelea kama mitumbwi, Mwewe ameonyesha, alafu huyo anaruka zake.
Unahitaji kwenda na muda, ungana na habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.